Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya kile ambacho kinaelekea kwa sasa ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya mashindano ya kufuzu AFCON kwa mechi mbili kuweza kumalizika. Sasa klabu ya Young Africans inatarajia kuweza kuwapokea nyota wake ndani ya kikosi chao ili kwenda kuwavaa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya CBE kutoka kule nchini Ethiopia. Klabu ya Young Africans imetangaza majina ya wachezaji ambao watakaokwenda kuliwakilisha taifa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mkondo wa kwanza, hatua ya kwanza katika inachoitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Majina ni yapi? Ni haya hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuendelea kuweza kutuamini kuwa namba moja kwa kuweza kukupatia taarifa pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujili nje na ndani ya Tanzania. Karibu, ungana nami mwanzo mwisho wa taarifa hii niweze kukusogezea kile ambacho ungepaswa kuweza kukipata katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Klabu ya Young Africans kama nilivyoweza kukwambia mapema kabisa wanaelekea kule nchini Ethiopia, ambapo alfajiri ya leo wameondoka kwenda nchini Ethiopia kucheza mchezo wa CAF Champions League dhidi ya CBE SA kutoka kule nchini Ethiopia, ambao wanakutana nao tarehe 14 ya mwezi huu, yani unazungumzia takriban bado siku kama moja hivi au mbili aweze kushuhudia gemu hiyo ambayo itakayopigwa pale nchini Ethiopia. Sasa klabu ya Young Africans imeweza kutangaza majina ya wachezaji ambao watakao kwenda kule nchini Ethiopia, ambapo golikipa wameondoka na magolikipa watatu katika kikosi chao, ambapo wameondoka na Komei Abubakar, pia wameondoka na Abutwalibu Msheri na wameondoka na golikipa Djigui Diarra screen protector. Kila mmoja hapo nafahamu ubora wa golikipa huyu. Lakini kwa upande wa walinzi wameondoka takriban na walinzi hapo nazungumzia saba ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo kuna Azizi Andambwile ni miongoni mwa watu ambao wameondoka kuelekea Ethiopia. Kuna Kuasi yao, yani Atola yao Kuasi, yeye pia ameweza kuondoka na ilielezwa kwamba amepona majeraha yake, hivyo basi yuko fit kalfiti. Pia unazungumzia Shadrack Boka, unafahamu shughuli yake, naye pia ameweza kupona na yuko freshi kuweza kuwatumikia klabu ya Young Africans. Yupo Dickson Job ameunganishwa kwenye kikosi licha ya kuweza kuumia katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania ambapo Tanzania iliweza kushinda 2-1. Aliweza kuumia katika kipindi cha kwanza akatolewa, lakini anaendelea vizuri na atakuwepo katika mchezo huo. Pia yupo beki Ibrahim Abdalla ama Ibrahim Bacca, kuna Kibwana Shomari na Bakari Mwamnyeto, defenders ambao ni sita hao ambao wameondoka na kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini kwenye upande wa viungo Yanga wameweza kuondoka na viungo wafuatao, ambapo viungo hawa ni pamoja na Mudathir Yahya, Kuna Salum Abubakar almaarufu Sure Boy, kuna Duke Abuya, pia kuna Maxi Mpia Nzengeli, afu kuna Dennis Nkane, kuna Clatous Chota Chama, kuna Shehani Amisi, kuna Alidi Aucho, kuna Jonathan Mkude, kuna Stephane Aziz Ki na pia yupo Pacome Zouzoua katika orodha ya kikosi hicho. Kwa upande wa washambuliaji sasa, kuna Clement Mzize, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Jean Otos Baleke, kuna Kennedy Musonda. Sasa pengine kuwekwa Baleke kwenye kikosi hiki basi itakwenda kuzima zile kelele za wale ambao walikuwa wakiweza kusema ya kwamba Baleke yuko wapi, mbona hachezi? Majibu yatakwenda kupatikana katika mechi hii ya kwanza dhidi ya Ethiopia, ambapo kama nilivyoweza kukwambia kikosi ambacho kimeweza kuondoka na Young Africans kuelekea huko kunakozungumzia Ethiopia kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mayele ameweza kuwazungumzia klabu ya Young Africans kutokana na ubora ambao yuko nao ama wako nao klabu ya Young Africans kwa sasa ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mshambuliaji wa klabu ya Pyramids FC Fiston Mayele amekisifu kikosi cha timu ya soka ya Yanga cha msimu huu akisema ni kizuri, chenye wachezaji bora wenye njaa ya mafanikio, akikitabiria kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam juzi, Mayele alisema usajili uliofanyika msimu huu licha ya kwanza haukuwa mkubwa sana, lakini umeongeza wachezaji bora ambao wameenda kuungana wachezaji wengine wenye kiwango cha juu kuifanya kuwa tishio si Tanzania tu bali Afrika. Yanga imefanya usajili mzuri sana, ina wachezaji wazuri, wanacheza kwa kasi na morali kubwa. Msimu uliopita walisajili vizuri na msimu huu pia wamesajili wachezaji wazuri, na hili nimeshawahi kumwambia rais wa Yanga Engineer Hersi, nilimpongeza kwa usajili bora na yeye pia nilipongeza kwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu nchini Misri. Msimu huu wameongeza wachezaji wachache ambao wanawatakia kila laheri kwenye ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu. Kama wataendelea kupambana hivi watafanya vyema na kufika mbali, alisema Mayele. Striker huyo alichezea Yanga kuanzia 2021 hadi 2023 kabla ya kuhamia Pyramids ya Misri. Amebainisha kuwa inawezekana kuna siku anaweza kurejea Tanzania kwa sababu kwake anaona ni kama nyumbani. Nimefurahi kurudi hapa Tanzania, ni nyumbani na hata kufahamika zaidi nimefahamika kutokea hapa. Mungu akipenda ipo siku naweza kurejea, alisema. Pia Mayele alibainisha kuwa ligi ya Misri anakocheza ni ngumu zaidi ukilinganisha na ya Tanzania. Ligi ya Misri ni ngumu kuliko Tanzania, ina mambo mengi sana, hasa kwa wachezaji wa kigeni. Itakusumbua pia kule, timu karibuni zote unazocheza nazo ni ngumu sana, lakini nimeweza kupambana, nashukuru Mungu, kwa sasa nimezoea, alisema striker huyo wa Pyramid aliyemaliza nafasi ya pili kwenye ufungaji bora nchini humo akiwa na mabao 14 nyuma ya Wessam Abu wa Al Ahly, raia wa Palestina aliyemaliza kwa mabao 18. Unaona bana, ikiweza kumalizika hivyo, huku kukiwa na taarifa kuhusiana na hapa nazungumzia Nickson Kibabage ni moja kati ya watu ambao pengine wanakosekana katika mchezo huo baada ya kuweza kupata msiba, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa pole kwa mchezaji wetu Nickson Kibabage pamoja na wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha baba yake mzazi kilichotokea Dodoma. Uongozi wa Yanga unaungana na wafiwa wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na unawataka wanafamilia wote kuwa na subra. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Imetolewa na idara ya mawasiliano ya klabu ya Young Africans. Hapa nazungumzia wakiweza kumpatia pole mchezaji wao mara baada ya kuweza kuondokewa na Baba yake mzazi. Mdau mmoja anauliza kwa nini Clatous Chama tangu amehamia Yanga anapata muda mwingi wa kucheza katika timu yake ya taifa kuliko kipindi alipokuwa katika klabu ya Simba. Unaona bana, ukiweza kushuhudia akiweza kulizungumzia hilo, pengine yeye ameweza kuliona mapema.